Basi sasa, mwana wa Mungu, tunaendelea kujenga msingi wa fundisho linaitwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Na tayari tumesoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 ambapo anasema kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani wala hakuna moja isiyo na maana. Na nikukumbushe tu kwa huyu mwandishi kwenye kitabu cha Waebrania nadhani ni sura ya 11, ili tuangalie sisi tunafuata sauti inayotokana na nini. Sisi tunafuata sauti inayotokana na nini? Sikiliza hapa, anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Aha, kumbe imani maana yake ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na huu uhakika ambao unajengwa, huu uhakika unaletwa na kusudi au unaletwa na uelewa. Ukishaelewa jambo fulani ndipo unapokuwa na uhakika. Kwa mfano unaelewa kwamba ili mvua inyeshe lazima mawingu yawepo. Hakuna mawingu yanayoonyesha dalili ya mvua, hauwezi kuwa na uhakika kwamba mvua itanyesha wakati huo. Lakini mawingu yakiwepo na dalili zote ambazo ni mvua inaweza ikanyesha, maanake lazima utasema ya kwamba nina uhakika. Kwa nini? Kwa sababu unaelewa mawingu ya design hii mvua inanyesha, mawingu ya design hii mvua hainyeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhakika unaletwa na uelewa. Uhakika unaletwa na uelewa. Sasa turudi kwa Wakorinto tujue kwamba huu uhakika unaletwa kwa kipi? Unaletwa kwa kipi? Ili niwe na imani lazima uhakika ni ujenge kwenye nini? Ili niwe na imani. Uhakika nijenge kwenye nini? Paulo akaandika kwa Warumi anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Aha, kumbe huwa kuna sauti inayotoka kwenye neno la Kristo. Hiyo sauti inayotoka kwenye neno la Kristo ndiyo inayotujengea sisi wa Kristo imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule amesema kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi na pengine hakuna mmoja isiyokuwa na maana. Kumbe sauti pekee ambayo itatujengea imani na sisi ambayo inabidi tuifuate hiyo ni sauti inayotoka kwenye neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Manake ziko sauti za namna nyingi ambazo sizo za Kristo, hizo nazo zinahusika kuwajengea imani watu fulani fulani, watu fulani fulani. Kwa mfano, wachawi kuna sauti ambazo wanazifuata wala sio za Kristo, na hizo sauti zimeendelea kuwajengea imani katika upande wao. Wapo waabudu mizimu vile vile, na wao kuna sauti ambayo wameisikia na kuifuata kwenye habari ya kuabudu mizimu. Lakini sisi tunajengewa imani na uhakika wa kulielewa lile neno la Kristo tulilolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Amesema hivi, imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Alafu amesema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni mtu wa imani anakuwa ni kana kwamba anakiona kile kitu ambacho bado hakijatokea bado. Yaani anakiona kile ambacho hana ni kana kwamba anacho. Ndio maana anasema kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa anasema kwamba hii imani inatokana na kuelewa neno la Kristo. Kutokana na kwamba lile neno amesema ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Huku ametuambia kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So niko hapa kumkumbusha mtu mmoja kwamba usikurupuke kufanya maamuzi ya kuifuata sauti uliyoisikia kabla haujaipima hiyo sauti au hiyo ndoto au hayo maono kwenye neno la Kristo. Maana neno la Kristo ndilo chanzo cha imani yetu cha kwanza, lakini neno la Kristo pekee ndiyo neno ambalo tumetakiwa kulifuata sisi kama Wakristo tuliookoka. Ndio maana hapa anasema kwamba, aha, ngoja nirudie hapa, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kule kusikia kusikotokana na neno la Kristo hakuwezi kukutengenezea imani.
Na ninakusihi kwamba usifuate sauti wala usifuate maelekezo ya kwenye ndoto kabla haujakaa na Biblia yako kuchambua na kujua mazingira ya ndoto yako, mazingira ya sauti yako, then maelekezo ya hiyo sauti inakuelekeza kufanya kitu gani. Sifa za hiyo sauti uliyoisikia ziko vipi kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana tunajaribu kujenga msingi ili kwamba ndugu yangu aliyeuliza ile swali ajiandae kusikiliza na ajiandae basi kuchambua sauti ya Mungu na namna gani anazungumza Mungu. Mungu wetu ni mzuri sana, nampenda, namkubali, namwamini. Kwa nini? Kwa sababu ukimwambia jambo anakujibu kwa sauti.